Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of his Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Hujambo padre?
Sijambo bwana Sobanisu, jambo.
Sijambo.
Aha, wasikilizaji wetu wapendwa mnaotufuata kwa Facebook na kwa ile app yetu ya Radio Maria, hamjambo. Kwa ni furaha yetu kama Radio Maria kugawana nanyi wema wa Mungu kupitia kwa mafundisho ya kanisa. Maanake hili lilo jukumu lako ama wajibu wetu. Vilevile huwa ni furaha yetu mnapowasiliana nasi, maanake mnahakikisha kwamba tuwasafiri pamoja. Huwa anahimiza na sisitiza kwamba ni vizuri wanaosafiri pamoja basi waweze kutumia hiki kipaji cha kipekee sana, yani uwezo wa kuongea, niweze kujua hakika wako pamoja. Kwa hivyo karibuni sana tuweze kutafakari pamoja katika hii safari. Na ni kweli vile Subanisa amesema, mwaka waelekea kuhitimika bana. Na tuna madeni sasa, itakuwaje tumalize mwaka na huku tuna madeni? Hata tufanya vibaya, manake tushaingia katika mwaka huu mpya wa kiliturujia. Anani jana Subaniza alituambia Happy New Year, wengine wakashangaa kwani tumefika Januari. Ni kweli ni mwaka mpya wa kiliturujia ambao basi unaanzia kipindi hiki maalum, yani cha maajilio, na huwa ni furaha yetu basi kwa kukumbusha haya. Kama basi baadhi ya maswali ambayo tuliweza kuuliza huwa wakati uliopita tuweze kuyajibu na hatimaye basi tuweze kuendelea sasa na kumalizia. Kuna jambo fulani tulikuwa tumemalizia wakati tunafundisha mafundisho yetu kama kanisa ama imani yetu inatunzwa na nani na inaendelezwa na nani. Tukatoa inaanzia pale kwa maandiko matakatifu yaliyoko katika Biblia, tukasema ule mpangilio wa kupashana ama kuendeleza mafundisho, yani tradition, from one generation to the next, of course now through who? The magisterium, ambako basi ndio asili ya tatu ya mafundisho kama kanisa ambayo tukuweza kugusia. Tumekuwa tukiguza hapa na pale, lakini tunataka tuiguzie kwa mpangilio mzuri kama vile tuliongelea yale mengine. Kwa hivyo wale ambao wagali wanategea, hakika hilo hatukuliongelea, manake ama tulipata nafasi ama tukaamua kuweza kujibu baadhi ya maswali ambayo tumekuwa tukiweza kuyauliza. Kwa hivyo tuanze kipindi chetu cha leo tunapoanza kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tupenda Mungu Mwenyezi, na ndio uweze kutukomboa kwa mtuma mwanao kati yetu aliyechukua uwanadamu wetu katika hali yetu ya udhaifu, isipokuwa tu dhambi. Kusihi na kukaribisha katika maisha yetu kwa njia kipekee huu msimu wa majilio, tuweze kujiandaa vitimilifu, ndio furaha hii ya uwepo wa Kristo kati yetu uweze kutimika. Tujalie tuweze kuitikia, hakika twakuhitaji wewe, na ndio tuweze kumkaribisha huu mwanao, yani Mungu pamoja nasi kwa njia ambayo ni timilifu, na baadaye tuweze kuwa wahudumu waaminifu, manake atakalo tugawia tutaweza kuliendeleza. Wewe unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana. Tunao wimbo ambao umekuwa ukicheza kwa sasa. Njoo kwetu Mesia, sio?
Njoo kwetu Mesia.
Njoo kwetu Mesia, Sasa ule wakati mwingi huwa nakumbusha wapendwa wa Mungu kwamba sio tu kushiriki katika wimbo ni vile vile kufuatilia yale maneno, manake ni sala. Mtakatifu Agostino huwa anatuambia tunapoimba vizuri basi twasali mara mbili, na ni kweli kwa sababu inatusaidia ile kujiweka hali ambayo ni stahilifu. We are able to settle down, Tunatulia. Kwa hivyo yale maneno yanatoka kinywa mwetu, iwapo tutafakari basi tutajipata kwamba tumetoa kama sala. Kwa hiyo tunaposema njoo kwetu Masia, isiwe tu ni wimbo ambao tuwafurahia, bali hakika njoo kwetu Masia. Na huu ndio umuhimu wa majilio, ambako kabla hatujaingia katika yale maswali, kuna jambo ambalo ningetaka tu kuligusia ambalo tulikuwa tunaongelea hiyo jana. Ni vizuri tutambue kwamba hata ingawa tutumia rangi ya zambarau wakati wa majilio sawa na wakati wa Kwaresma, hizi sio vipindi mbili ambazo ziko sawa. Ni tofauti kiasi kabisa. Kwa sababu gani?
Wakati mmoja ni wakati wa kujiandaa kwa sherehe na kufurahia. Lakini wakati mwingine umetu uwe ni wakati wa kujinyima, kwa kizungu tunaita asceticism, yani ile tunaruhusu tushiriki katika machungu kwa sababu tunashiriki machungu ya Kristo kule nyikani na hatimaye kule kuteswa kwake msalabani. Na sio tu hivyo, tutatakiwa tuchukue ule muda wa Kwaresma uwe ni wakati wa kujirudi na kuomba msamaha. Lakini huu wakati wa maajilio ambao tuko sasa hauna machungu yoyote, hauna nafasi ya kutafakari kuhusu machungu hata. La mno lafaa kuitisha neema na kuangaziwa, yani mwanga ambao ni Kristo, na kuwa na furaha timilifu. Manake hakika tujeshajua kwamba Bwana Mungu amekubali kuja kati yetu kwa njia ya kuzaliwa kama mtoto mdogo. Hivyo basi wakati huu wa maajilio ni wakati wa furaha. Sawa sawa. Na ndio basi tulianzia tukasema kwamba twashirikishwa na nabii Isaya ile Jumapili ya kwanza matumaini. Tunaendelea vile Wakristo wapendwa walivyotaja. Baadaye amani, baadaye furaha na utimilifu upendo. Tupata kwamba nabii Isaya anahusika sana ama tufuatilia sana wakati huu wa maajilio. Kufanya upya matumaini ya hawa watu wa Mungu ambao kwa wakati ule alikuwa karibu wakati tamaa, manake hili taifa karibu liishe. Manake kule utumwani na mambo mengine kama yale, wamechanganywa, wamenyimwa nafasi ya kuishi imani yao. Lakini wakati wa Kwaresma sana sana huwa tunatumia nabii Yeremia, ambaye kwa wakati mwingine alikuwa anagana tu, anasema tu magumu na mabaya ambayo yatawakumba watu. Na basi inakuwa na wakati wetu basi tuweze kujirudi vile, tuweze kuatenga, tutaongelea vizuri ama kwa njia kuu zaidi kuhusu wakati wa Kwaresma, lakini ni vizuri watu wa Mungu tuambie kwamba kuna tofauti. Na ndio basi tuwapata leo hii ama wakati huu wa maajilio tuna kariri haleluya.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri unapoikariri haleluya si kwa woga, ni wakati wa furaha, na hii furaha itakuja kuhitimika tutakaposherekea kuzaliwa kwake Kristo. La mno ule wakati wa Kwaresma utakuwa ni kukana dhambi. Kukana dhambi. Lakini kwa sasa basi ni kujiandaa, ndio hii neema ya huyu Kristo anayotukujia hakika iweze kupata nafasi kwetu, na hivyo basi tuweze kufananisha maisha yetu na maisha yake. Basi naona hilo ni vizuri niweze kulitaja ndio kuweze kutambua kwamba Advent is not a minimized or a miniature Lent. Kwa sababu watu wengine wanafikiria tumeanza Lent ni vile tu tunachukua muda mdogo alafu hapana.
Naam.
Haya ni matukio ama ni misimu miwili ambayo ni tofauti, sababu yake ni tofauti, sherehe zake ni tofauti, kiini chake ni tofauti.
Ni tofauti.
Lakini kwa yote haya ni imani yetu iweze kuimarika tunaposherehekea mwaka huu wa kanisa kwa njia ambayo ni timilifu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo basi, wapendwa wa Mungu, hayo kando kwa sasa.
Asante sana kwa kutuelimisha kuhusiana na haya tofauti zilizopo kati ya Majilio, kipindi cha Majilio na Kwaresma.
Asante. Aha.
Ni vizuri tuweze kuelewa haya.
Hakika hakika. Ni kweli, yes.
Japokuwa tunatumia rangi ya zambarau ama purple, there are differences and some similarities.
Aha. Aha, yeah. Yeah, ni kweli.
Oh, naam.
Labda ni kwamba yote ni misimu ya kanisa ndio sherekea misa na uwepo wa Kristo kati yetu, lakini kumbuka kwamba sababu yake ni tofauti, ni tofauti kabisa.
Tofauti. Manake kuna wale ambao walikuwa na labda mtu hakuwa anaelewa vizuri.
Aha.
Katika msimu wa Kwaresma huwa tuimbi haleluya, lakini msimu huu bado kuna haleluya.
Aha. Kuna haleluya. Maana yake ni msimu wa furaha, ni msimu wa kusherekea.
Ni wa furaha.
Ni msimu wa kusherekea, msimu wa kusherekea. Labda tunaweza kusema kwa urahisi kama Yohana Mbatizaji, maana yake ni wa maana sana katika wakati wa maajilio.
Naam.
Yohana Mbatizaji.
Naam.
Tulisema maajilio adventus, from of course advendire, we explained jana, to arrive or to come.
Naam.
Ni nani anayekuja, lakini anayemtambua kwanza anapokuja ni Yohana Mbatizaji.
Naam.
Kwa hivyo lakini anasema kwamba lazima mimi ni I decrease, increases. Mimi nakuwa napungua, mimi nashushwa, ama ni kweli hivyo, nashushwa sawa, lakini anafanya nini?
Najishusha. Naam. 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 Naam.
Anainuliwa.
Anainuliwa.
Iwapo tuna huo mtazamo, basi furaha yetu itatimia, maana unajua kwamba furaha yetu haitoki ndani yetu, bali inatoka ni Mungu anayetushirikisha umungu wake kupitia kwa mwanawe Bwana Yesu Kristo.
Naam. Kristo.
Asante sana.
Shukrani sana.
Aha.
Labda kumkaribisha msikilizaji kwamba bado tunaendelea na ile awamu ya maswali na majibu. Ikiwa una swali lolote la kiimani, unaweza ukatupigia simu hewani 11 0002009, ama utuandikie arafa kupitia 23405 na vilevile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Tupo live kwenye ukurasa wa Facebook page Radio Maria Kenya dash Nairobi. Like, comment and share. Aha. Tuanze na hili kutoka kwake nani hapa? Nangoli Evans. Good morning, Brother Subanisi na Father George. Tuned in from Kabete Catholic Parish. My question is on confession. Why do we confess our sins to a priest instead of maybe directly? And also, what should be done if a priest is not available in case of a death or when one is in the danger of death?
Asante sana Evans.
Naam.
Ni kweli Ili swali najua si lake peke yake.
Naam. Naam.
Hata iko sisi mwenyewe amejiuliza ili swali, labda ameulizwa na ndugu zetu wa Protestanti, maanake wakati mwingine wanalo hilo swali ambalo waliuliza.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Lakini itakuwa vizuri asina kijitabu changu cha mafundisho ya kanisa ni Catechism of the Catholic Church, ningeweza kumtolea hizo nukuu moja kwa moja.
Naam.
Lakini tukumbuke hivi, baadhi ya maandiko inayofafanua ama inaopa uzito sakramenti ya kitubio ni yapi?
Mhm.
Baada ya ufufuko wa Kristo, anapojishiriki ama anapojitolea ama anapojionyesha kwa mitume, wakati Petro anapokubali, anapokili upendo wake, basi wakati huu wote Kristo anawapa nguvu za kipekee sana, anawaelekeza basi enendeni.
Naam. Naam. Naam.
Aha. Lakini mkumbuke hili, mtakalofunga hapa ulimwenguni hata mbinguni imefanya nini? Imefungwa. Mtakalofunga hapa ulimwenguni, mbinguni imefungwa nini? Imefunguliwa.
Imefunguliwa.
Na unaposoma vile vile waraka wa Mtakatifu Yakobo, the Book of James, yeye ndiye ana vile vile anatukumbusha kutuambia kwamba tutoe sala zetu na tutubu kupitia kanisa ama wahudumu wa kanisa, wazee, kwa kitabu ambacho tumika ni wazee wa kanisa. Na sasa wale wazee wa kanisa na ile nafasi ya mitume imechukuliwa na maaskofu.
Naam.
Na washirika wa maaskofu basi ni nani? Ni mapadri.
Mapadre.
Kwa hivyo unapomwona askofu, actually huwa tunao msemo tunasema kwa Latin, alipo askofu hapo kanisa lipo. Unapomwona askofu kwa amesimama nafasi ya nani? Ya mtume wa Kristo.
Naam.
Nani aliyetoa ile nguvu ya kufunga na kufungua? Ni mtume wa Kristo.
Naam.
Askofu ni nani? Mtume wa Kristo.
Naam.
Padre ni nani? Mshirika wa nani?
Askofu.
Askofu. Kwa sababu yeye sasa he has the same power, you know, he has that authority from the bishop by ordination, of course, to continue with that work. Okay? Kwa hivyo sio sisi katika kanisa Katoliki ambao tumeanzia hali hiyo ya kutoa ati kupitia kwa padri.
Naam.
Hapana, ni Kristo mwenyewe ambaye alitoa huo uelekezi.
Mhm. Naam.
Na kwa sababu ya hiyo basi hatuna sababu ya kubadilisha chochote hapo.
Naam.
Hapana.
Naam.
La mno ni kwamba unaposhiriki sakramenti ya kitubio, unatoa dhambi zako pale, unajistaki. Kumbuka unajistaki kwake Mungu. Na hata unapohitimisha unasemaje? Mungu akujalie nini? Msamaha. Na padre akupe nini? Malipizi. Aha. Kwa hivyo unatoa ile sala kwa nani? Ama ile kujistaki unajistaki kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Hata padre mwenyewe atasema kwa huduma ya nani? Ya kanisa. Mungu akuondolee dhambi zako na akujalie amani. Sasa akujalie msamaha na akupe amani. Kwa hivyo tukumbuke bana Evans kwamba hata ingawa sawa pale tuonekana ni aliyepo pale ni padri, sawa, ile ofisi yake na huduma ya kanisa kupitia kwa ile tunaita apostolic succession, kule kuendeleza mafundisho na nguvu na uwezo ambao Kristo alitoa kwa mitume, ndio kwa njia hiyo tunatubu mbele ya Mungu, naye padri pale anashirikishwa ndio kuweza kukupa mawaidha na baadaye basi msamaha una amani unatolewa na Mungu Mwenyezi.
Naam. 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 Naam.
Asante.
Shukrani sana. Kuna huyu Consolata kupitia ujumbe ama rafa ujumbe mfupi bado tu pale kwenye swali la ama kuhusiana sakramenti ya kitubio, is it being done to the communicant only ama yeyote anaweza akashiriki kwenye sakramenti ya kitubio?
Naona hili swali nilikuwa tumelijibu wakati mwingine ambalo kumepita kidogo. Kama tukasema kwamba asili mwanzo wa sakramenti zote ama kina cha sakramenti zote na hitimisho sakramenti zote ni sakramenti ya Ekaristi. Kwamba chini chake ni pale. Maanake hatuwezi kuwa na kitubio pasipo padri. Na upadri na Ekaristi zitolewa wakati mmoja. Sio? Aha, pale ile Kristo anaposhirikia karamu yake ya mwisho. Aha. Na sasa tukumbuke vizuri sana, ndiyo tuweze kuandaliwa kiasi kwamba tunaweza pokea sakramenti ya kitubio.
Huwa tuandaliwa kwa sababu ya sakramenti ya Ekaristi.
Naam.
Kwa hivyo hakuna mafundisho ya sakramenti ya kitubio peke yake.
Naam.
Mafundisho iliyopo, kama mtu wako amebatizwa kwa mchanga, basi mafundisho yatakuwa kwa ajili ya sakramenti ya nini? Ya Ekaristi.
Ekaristi.
Lakini sasa hawezi ingia katika sakramenti ya Ekaristi kama hajapokea sakramenti ya kitubio.
Kitubio.
Kwa hivyo sababu kuu huwa ni ndio tuweze kushiriki vizuri katika sakramenti ya nini?
Naam.
Ya Ekaristi. Na ndio basi hamna vile utaweza pitanisha hizi sakramenti, ujipate kwamba hauna nafasi ya kupokea Ekaristi na ile hali unashiriki sakramenti ya kitubio.
Ekaristi.
Labda huyu dada yetu anauliza hili swali kwa sababu labda kuna mtu ambaye asharuhusiwa na kanisa baada ya mafundisho kupokea sakramenti ya Ekaristi, lakini kwa sababu hajaharirisha ndoa yake kisakramenti, yani hajaipa ile hadhi ya sakramenti, bado ingali tu ni ule umoja wa mume na mke, basi anashangaa sasa mimi mbona sitaenda confession kwa sababu siwezi pokea. Lakini tukumbuke kwamba itakuwa vizuri yuakili pale unapopokea sakramenti ya kitubio unamwahidi Mungu, sitaki kurejea dhambi tena. Lakini kuna mambo huwezi zuia, manake iwapo unamshirika katika ile natural marriage, yani aliye mkeo aliye mmeo, ili hali hamjaharirisha ndoa yenu, basi itakuwaje uweze kujizuia tena kurudi katika lile tendo ambalo halijahalalishwa kwa sababu ya sakramenti? Kwa hivyo haitawezekana. Kwa hivyo hii sakramenti tuseme stahilifu, kwa njia stahilifu yatolewa kwa mtu ambaye yupo tayari vile vile kupokea sakramenti ya Ekaristi, maanake yatuandaa kwa ajili ya sakramenti ya Ekaristi.
Naam.
Tulisema iwapo basi labda una kitu kinakusumbua, wakati mwingine unaweza tafuta padri uongee na yeye akupe ile mawaidha ama kukuliwaza mambo ya kiroho, you call it the spiritual direction, yani akupe uelekezi wa kiroho, lakini ile siyo sakramenti ya kitubio hata.
Naam.
Kwa hivyo haiwezi tolewa kwa mtu ambaye hapokei.
Naam.
Yes.
Aha, shukrani sana. Bado tu tupo pale. Kuna swali ambalo linaendanisha na hilo. Je, mtu ama Mkristo anafaa kwenda kitubio baada ya kuoleka ilhali hajahalalisha ndoa yake?
Aha, swali hilo tayari nishajibu. Kwa hivyo sasa hatutarudia tena.
Natumai yule ambaye alikuwa ameuliza tayari umepokea majibu.
Ndio hilo ambalo tumejibu tu.
Vile vile kuna maswala ibuka hasa kuhusiana na mavazi. Kuna yule ambaye alikuwa anauliza, je, unaruhusiwa hasa kwa kina dada kupokea ikiwa umevalia longi pale ama umevalia longi lakini haujafunga leso? Labda tusiangalie tu kwa kupokea, labda kwa mazingira ya kanisa.
Mazingira ya kanisa. Sasa haya mambo tuseme kanisa vile kanisa, kuna baadhi ya mambo ambayo kanisa wakati mwingine wanatenda kulingana na mtindo wa mahali pale. Kulingana na mtindo wa mahali pale. La mno ni hili tujiulize kuhusu mavazi. Hata baadhi ya kanisa zetu tumeweka mabango tukisema mavazi yasiyostahili kanisani.
Naam.
Tujiulize kwa sababu gani hili lisifanyike?
Naam.
Kwa sababu wakati mwingine vazi ambalo umelivaa linaweza kumkwaza mwingine. Na ndio basi kanisa inakukumbusha, kumbuka, sawa umekuja kusali, lakini unasali katika pahali ambapo kuna watu wengine. Ni juu yako basi unaposali usizuie mwingine kusali. Maanake unaweza kuja kusali we mwenyewe, lakini upeleke mwingine katika majaribu. Maanake kulingana na vile ambavyo umevalia, hauonekani kutoa heshima timilifu kwa kanisa pale ambapo unaingia mahali patakatifu. Lakini mambo ya longi naona mimi sitaweza kuyajibu pale, tufuatilie mtindo wa mahali tulipo. Maanake ile haipo katika mambo ya kiliturujia na mambo kama yale, kwa sababu kuna mwingine ambaye anaweza vaa longi anakaa nadhifu sawa na longi, mwingine amevaa dresi lakini ile dresi yake ina shida zake, hata haina heshima hata kidogo.
Naam.
Kwa hivyo hilo kwa sasa naona hatuweza kuliongelea hapa hewani, lakini katika kila mahali na mtindo wake, tufuatilie mtindo, manake kanisa zetu na parokia zetu zina jinsi ambavyo zatoa uelekezi.
Naam.
Tufuate uelekezi utakaotolewa katika parokia zetu.
Naam.
La mno ni hili ile ambalo linakata cross, hili ni la kila mtu, kwamba vazi lako hata wewe mwenyewe kusivae kitu ambacho watu wenyewe wanaona aibu, unajaribu kujificha ficha, kujifunika funika, hapana.
Naam.
Kumbuka kuna watu wengine wakubwa kwa wadogo ambao wako pale kanisani, na ni juu yako kuwapa environment ama mazingira nzuri na timilifu ya kusali. Kwa hivyo ukiwa mwenyewe haujihisi uko vizuri, tafadhali ni vizuri utambue kwamba mwingine vile atakuwa na hivyo na atahisi ukiwa vizuri.
Labda sio tu kwa kina dada, kwa yule ambaye alikuwa ameuliza, sisi sote hata wanaume.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Shukrani sana. Morning Baba Paroko hewani na ndugu Subanis. Tumsifu Yesu Kristo. Pongezi kwa mafunzo mema. Ningependa kuuliza kuhusiana na wakati mtu hajahudhuria misa kwa sababu ya dharura, lakini asikilize hewani, labda kupitia kwa mtandao ama redio. Je, anaweza kuwa ametenda dhambi? La pili, kusikiliza misa ambazo zimeamuriwa na kanisa lazima, lakini ziwe katikati ya wiki, uweze kusikiza kupitia kwa redio ama hewani. Je, utakuwa umekosea? Monica wa Masaini, labda tupokee moja kwenye laini za simu kisha tuendelee.
Sasa asante.
Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele.
Karibu sana, nazungumza na nani?
Nichezee wimbo wa Wewe ni Mungu.
Sawa sawa, asante, ubarikiwe. Nadhani huyo ni mwana PMC.
Ana PMC asante, asante.
Mwana rehab. Shukrani sana kwa ujasiri huo.
Shukuru hakika wewe ni Mungu. Sasa basi kama ndio hivyo anavyotaka kukiri, ni muhimu sana tukiri naye kwamba yeye ni Mungu. Mungu ni Mungu. So kuna ile swali ambalo uweza kuwa umeuliuliza. Wapendwa wa Mungu, katika kusherehekea sakramenti yoyote ile, jambo ambalo ni la muhimu sana ni nia, the intention. Sio tu kwa sababu ni Jumapili na wakati umefika umeingia tu pale kanisani umehudhuria misa, wakati mwingine unanufaika kupata neema ambazo zinatokana na ile misa. Ni kwa sababu kuna kitu ulikuwa umeenda kufanya pale, na ni kule kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Kwa hivyo maandalizi timilifu ni ya maana sana, na uwepo kimwili, kiakili, kila kitu yani kukuhusu wewe kipo pale katika misa. Kwa hiyo basi tuseme kwamba umejiandaa kuhudhuria misa takatifu, lakini katika jambo la dharura, na sio mwenyewe ambaye umeandaa ile dharura. Maana unajua kuna wengine ambao unapeana appointment ile siku, lakini unasema tukutane 10, alafu unajua misa ni 12. Kwa hivyo unasema umechelewa misa kwa sababu ulikuwa umepeana ama ulikuwa kwa an important appointment. Dharura ni ile tunasema dharura hakika ambayo haingeepukika. Basi kanisa inakuruhusu ule wakati uwe na ile toba timilifu. Okay. Toba timilifu manake haukukata. Lakini tukumbuke utakapata nafasi ya kushiriki sakramenti ya kitubio utajisaki kwa lile kwamba haukuhudhuria misa. Okay? Ili mradi haikuwa ni maksudi. Na tukumbuke hivi, tunaposikiliza na kufuatilia misa kwa Radio Maria ama hata kwa TV, ni vizuri tunayoshiriki pale ni sawa tufuatilia misa kama vile tulikuwa tunafuatilia wakati wa corona, na hata wakati labda mtu ni mzee ama yuko safarini, ni vizuri unanufaika na mafundisho ambayo inatokana na ile misa. Lakini tukumbuke kwamba haijatimilika kama kwamba uko katika misa kanisani. Kuna tofauti kidogo. Sawa, utanufaika sawa, maanake utaliwazwa, utafundishwa, lakini kuna mahali fulani neema ya kushiriki misa haijafika. Inatakiwa uhudhurie misa, ushiriki na wengine, maanake kuna baadhi ya mambo ambayo utaweza kuyafanya kama unafuata misa kwa redio. Lakini kule ni kusali sasa kwa pamoja, na ndio huwa anatuambia hapa katika Radio Maria, huwa hatuna sala ambazo zimerekodiwa.
Naam.
It has to be live prayer.
Naam.
Kama haiwezekani basi hatutafanya, kwa sababu tunataka wale watu wa Mungu wanaosali ule wakati, hata ingawa umbali kidogo na wao, ushirikiane na wao kusali. Kwa hivyo wanapobarikiwa na vile vile utabarikiwa, lakini wewe kama Mkristo kuna kiasi fulani cha kineema ambacho haujafikia. Okay? Kwa hivyo useme ati mimi nilihudhuria misa kwa redio, mimi nilihudhuria misa, aha, ni sawa ulihudhuria, hatukatai ndio unufaika, lakini kuna kitu ambacho hakijafikiana na wakati tukasema kwamba hata ingawa utaweza kuwa na tomba timilifu, vile vile wakati wa kitubio ni vizuri sasa uweze kujisaki mbele ya Mungu kwamba haukuhudhuria misa. Hasa Mungu mwenyewe anajua zaidi ya vile wewe unajua kwa nini haukuhudhuria ile misa. Na nikasema ni kwa sababu hakika hata wewe mwenyewe unaona hii haiwezekani, nifanye kitu kingine. Si umeamka tu asubuhi umejisikia umechoka, sasa hutaki kwenda misa, utafuatilia misa kwa redio? Hapana. Fuatilia misa kwa redio asubuhi, alafu baadaye uweze kuhudhuria misa pale parokiani. Manake tunasema kwamba sasa huo ndio utimilifu wa hisala tukufu na takatifu ya misa.
Naam.
Asante.
Asante sana kwa haya. Aha, swali jingine kuna huyu hapa. Okay, Jacob wa Embakasi West. Swali lake ni kuhusiana na sakramenti ya ndoa. Ikiwa wewe kama Mkatoliki umeweza kumwoa labda mtu ambaye ni wa dini nyingine, na unaruhusiwa kufanya harusi?
Yes. Hakika unaruhusiwa.
Ama unaweza ruhusiwa kuoa mtu ambaye si wa dini yako?
Sawa.
Na vigezo ni vipi?
Sasa tuseme, unajua saa zingine upendo hauna mipaka.
Naam.
Kwa hiyo yule ambaye anavutia roho yako anaweza kuwa anashiriki kanisani mahali kwingine.
Naam.
Kwa hivyo kanisa haliwezi kuzuia kuafikisha ama lile ambalo limefurahisha moyo wako ama yule ambaye amefurahisha moyo wako uweze kumchukua na umfanye mkeo.
Mhm. Naam.
Lakini huwa ni vizuri basi unapomwoa uweze kutambua zile tofauti mlizonazo katika kanisa kiimani ni zipi. Ni tofauti ambazo mwenyewe takuja kuwa kisiki kwako katika imani ama la. Na unaruhusiwa kufunga ndoa na yeye kanisani. Na iwapo utafunga ndoa kanisani katika kanisa Katoliki, basi yatakiwa yeye mwenyewe akubali na kuapa kabla ya ile ndoa kwamba hataingilia imani yako na vile vile hataingilia imani ya watoto. Ataruhusu watoto waweze kulelewa katika imani Katoliki. Na basi ule wakati ile ndoa utafunga hapa kanisani, kwa sababu kwako kumbuka ni sakramenti. Wewe ambaye ni Mkatoliki, aha, kwako ni sakramenti, lakini kwake haijafikia kile kiwango, manake yeye imani yake haijamfikisha hapo. Sawa sawa. Na ndio basi tunasema unaposhiriki sakramenti, manake utaulizwa lile swali na padri kwamba u tayari kulea watoto ama mko tayari kulea watoto kadiri ya mafundisho ya kanisa. Basi lazima unaposema nipo ama tupo tayari, nipo tayari, hakika iwe kwamba huyu mke ambaye kanisa inakuruhusu mchukue au mume hatakuja kuwa kisiki kwako uweze kutotimiza ama ushindwe kutimiza ile ahadi uliyotoa kwa Mungu kwamba utalea watoto kulingana na mafundisho ya kanisa.
Ya kanisa.
Ndio basi anatakiwa atoe ahadi na kwamba hakika hataingilia imani yako na watoto atawaruhusu waweze kulelewa kanisa Katoliki.
Naam.
Kwa hivyo umeruhusiwa, lakini kwa huo mpangilio ambao nimeutoa, hamna kigezo kingine isipokuwa kukubali kwamba hataingilia imani yako na hatakuwa kizuizi kwa imani ya watoto.
Naam. Naam. Shukrani sana.
Asante, asante.
Asante sana Jacob wa Embakasi. Na sisi sote labda tulikuwa tunajiuliza swali kama hilo. Tumeweza kujibiwa vizuri.
Ni kweli.
Saa 4 kasoro dakika 20. Labda kukumbusha tu kama msikilizaji, bado tunaendelea na kipindi cha Catechism asubuhi, na asubuhi ya leo tunaendelea na ile awamu yetu ya maswali na majibu. Ikiwa una swali lolote ambayo ungependa padre aweze kuangazia, swali lolote kuhusiana na imani yetu ya kanisa Katoliki, wakati ni sasa 23405 ndiyo nambari ya arafa, na vile vile mtandao wa WhatsApp ni 0740566552. Ukipenda unaweza tupigia simu hewani 011 000 2009. Kwa wale wote ambao wanatufuatilia mtandao wa kijamii, Facebook page, unaweza ukanakili swali lako kwenye comment section. Swali jingine ambalo linajitokeza ni concerning the gestures, hasa wakati ambapo tunapita mahali kuna kanisa. How should we behave?
How should we behave?
Wakati ambapo unaingia kanisani, ni ishara gani ambazo tunastahili kufanya? Naam.
Sawa sawa. Naona hili jambo naona kama tuliwahi ligusia, lakini haina hasara kuirudia tena, maanake labda kuna ambaye hakuwa anasikiliza kule wakati, lakini leo ana nafasi ya kufuatilia kwamba tukakumbushana kwamba unapoingia pale kanisani, kanisa unaweza pata ni pale parokiani ama wakati mwingine ni outstation Aha, parokia ndogo pale, na kuna tabernacle ama hamna. Iwapo kuna tabernacle, basi Mkristo yeyote yule atakiwa kutoa heshima yake kwa Kristo aliye katika ile tabernacle. Huwa kunao mwanga, huwa kuna taa pale inawaka, ishara ya Kristo aliye mwanga, uwepo wake kwa watu wote. Kwa hivyo unapoingia pale kanisani, pale basi utakiwa kutoa heshima yako kwa kupiga goti. Lakini wakati wote unapotazama kule mbele, tunao msalaba unaotukumbusha hapa ni mahali ambako twashirikishwa ile karamu ambako Kristo yuandaliwa tena ama hujitoa tena kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa pale twatoa ishara yetu kwa kuinama kwa msalaba, sawa sawa. Na wakati wa misa padri huwa vile vile na mambo wako pale mbele huwa anatoa ishara ya heshima kwa kuinamia altari.
Naam.
Lakini wapo tumeingia pale kanisani, unatoa heshima yako kuinama kwa msalaba. Aha, lakini kwa tabernacle unatoa heshima yako kwa kuabudu kupitia kupiga goti lako.
Naam.
Sawa sawa, kupiga tu goti kumpa.
Naam. Naam. Naona kuna mmoja kwenye laini za simu.
Sawa basi tumpokee, haina shida.
Radio Maria, hello.
Msifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Swali langu ningependa kuuliza, kama mtoto amebatizwa katika kanisa Katoliki
Aha. Mhm.
alafu anastahili kuruhusiwa ende kumachi kwa harusi ya kanisa lingine?
Mhm. Okay.
Asante ndugu yetu
Naomba ujitambulishe.
.
Labda ujitambulishe.
Jina langu ni Evans Marube kutoka St. Vincent Pallotti Secretariat,
Okay. Asante sana.
Asante.
Shukran.
Tutamtolea jibu kwa redio, manake si vizuri tukumtolea jibu.
Aha.
kupata jibu la hilo swali.
Sawa.
Asa.
All right.
Okay. Ndugu yetu Evans tutapata jibu lenyewe kwa redio mara moja kwa moja.
Naam. Naam. Aha.
So kwa hivyo Evans asante.
Mhm.
Labda ndio kwa sababu najua anafuatilia sasa.
Naam.
Hamna hasara yote ile, manake ndoa ama ile harusi ambayo inafanyika pale, kama watu wa Mungu twashirikiana katika, kwa sababu ina ile hali ya social ama umoja wetu kama watu wa Mungu, ama wanaishi pamoja ama wanaoshirikiana kwa njia zingine, lakini vile vile katika kanisani tukumbuke kwamba ni sakramenti.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hamna hasara mtoto kuruhusiwa kwenda kuhudhuria ile na kusimamia, manake sio kwamba ameingia katika ile nini, ameingia katika lile kanisa.
Naam. Mhm.
Lakini tuwe waangalifu sana, ni sherehe zipi ambazo tuwaruhusu watoto wetu kushiriki. Ikiwa tu ni ndoa tu peke yake sawa, aende tu katika ile ndoa, lakini sasa yeye mwenyewe tusikuwa tutamruhusu ati Jumapili anaweza pitia pale kanisani asome kule alafu arudi huko.
Mhm.
Lakini sasa hatutaki tena kuzabaratisha lazapla. Wakati mwingine unapata ni familia wana huo umoja, hatuwezi pinga.
Naam.
Lakini tuwe wa mwangalifu, atambue kwamba ameenda tu pale kusomea tu ile ndoa peke yake.
Mhm.
Mafundisho aliyoko pale, iwapo ana maswali basi afae kuelezwa vizuri, lakini asiachiwe, maana watu wakati mwingine anaweza potozwa.
Naam.
Kwa hivyo hata akienda basi awe na mtu mzima ambaye basi baadaye ataweza kurudi, kwa sababu pale kunaweza tamkwa kitu ambacho mtoto kitaweza kumkwaza katika imani yake.
Naam.
Lakini hatuwezi sema asihudhurie, lakini kama ataachwa tu hudhurie za kanisa Katoliki ambako anashiriki kama sakramenti itakuwa vizuri zaidi. Okay?
Naam.
Hatutaweza kuzuia, si vizuri kuzuia, lakini we do not encourage. We do not encourage.
Naam. Naam.
Yes.
Mhm.
So, kunarudi katika swali ile ama
Lile swali letu ambalo nilikuwa nimekatiza kidogo.
ilikuwa kwa gestures, ni sawa tu.
Naam. Naam.
Basi tukasema kwamba heshima twaitoa kwa msalaba kwa kuinama, heshima twaitoa kwa Yesu Kristo aliye katika tabernacle, yaani Ekaristi Takatifu, kwa kupiga goti. Na wakati sasa sijui sasa ni ile tu umeingia kanisani pale, na unapoingia pale kwa kiti chako, basi kutalingana sasa pale.
Naam.
Ni vizuri sana uwe na muda kabla ya misa, uchukue muda wako kidogo uweze kujitayarisha vizuri.
Mhm.
Kwa hivyo uwe na muda wa kimya.
Naam.
Sio kupiga story kulizana umepitia wapi, sijui wapi kuna jamu, wapi kuna jamu, hapana.
Mhm.
Ule ni wakati wako wa kimya.
Mhm.
Maanake ule ni wakati ni maajilio special.
Naam.
Maanake Kristo yuaja tena kupitia misa takatifu katika neno wake na katika Ekaristi Takatifu.
Aha. Aha. Naam. Takatifu. Naam.
Kwa hivyo uchukue wakati wa kimya, maanake tulisema huu wakati wa wa sherehe unahitaji kimya kiasi kuweza kujiliwaza huyu anayekuja kati yetu, upendo huu ni upendo wa aina gani.
Naam.
Kwa hivyo uchukue muda wako uweze kujiandaa hivyo.
Naam.
Sasa sijui ni alikuwa ameuliza tu wakati unapoingia kanisani, labda hivyo.
Oh, naam. Aha. Naam.
Basi tukumbuke basi tunapoanza misa sote twafaa kuwa tumesimama, twashirikiana katika nyimbo, hizo gestures wakati wa kupiga magoti tuambua ni upi tupige magoti.
Mhm.
Hamna wakati tunafungua mikono yetu ama kuinua mikono yetu katika liturujia kanisa Katoliki.
Mhm.
Hamna.
Naam. Naona kuna mwingine.
Sawa.
Radio Maria, hello. Radio Maria, hello.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Karibu sana, nazungumza na nani?
Okay, wazungumza na Assumpta Njoroge.
Yes, Assumpta, karibu.
Sasa anauliza kwa nini hatuimbi utukufu wakati wa Advent?
Naam. Naam. Alright, asante.
Nashukuru, asante.
Alright. Okay, Padre, labda kwako.
Asante. Huyo ndugu yetu Assumpta jana hakuweza kutufuata.
Assumpta.
Kama angetufuata basi labda hilo swali ningemjia moja kwa moja.
Mhm.
Ndio kasema kwamba huu wimbo wa utukufu tutaweza kusikia vizuri ama tutaambiwa kwamba mbinguni kule malaika wameimba utukufu baada ya nani kuzaliwa?
Aha. Mhm. Kristo.
Sasa bado hajazaliwa, ndio basi hatumbi utukufu kwa sasa.
Mhm.
Hatujafundishwa utukufu. Hatujafundishwa.
Naam.
Lakini wakati atakapozaliwa ile furaha kule mbinguni kwamba Mungu yu kati ya watu wake, hiyo furaha ndio tutakaofanya nini?
Aha.
Naam.
Tutakaoshirikishwa, na ndio wakati tutaweza kuimba utukufu.
Utukufu.
Kwa hivyo sababu furaha yetu, hata ingawa tumesema ni wakati wa furaha, ni furaha ambayo twaingojea. Maanake kuna hali fulani ya kungojea. Tumeambiwa Mesia anakuja, Mungu pamoja na watu wake anakuja, lakini bado hatujampokea. Okay? Kwa hivyo hata ingawa nyoyo zetu zimeinuliwa bado hatujampokea vitimilifu.
Naam. Naam.
Okay? Kwa hivyo hatuna uwezo wa kusema utukufu juu kwa Mungu mbinguni. Maanake hatujui kwa sasa.
Naam.
Hatujui vitimilifu.
Naam.
Lakini atakapozaliwa, atakuja kati yetu, basi Mungu atakuwa tayari amejishirikisha, yu kati ya watu wake, amewashirikisha yanayotendeka kwake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo that's the reason we do not sing utukufu.
Labda tu kuhusiana na hilo, hasa kwa upande wa wanakwaya. Je, kwa labda kipindi hiki, labda wiki ya kwanza, wanaruhusiwa labda kufanya mazoezi?
Ambako wanatumia utukufu.
Wanatumia utukufu kwa mazoezi tu.
Kwa mazoezi inawezekana, lakini tuwe waangalifu tusisahau kwamba ni mazoezi. Kama mazoezi, maana yake nimesema ni mazoezi, Lakini si ni mapema sana kuanza mazoezi ya utukufu bwana.
Okay. Naam. Naam.
Asante.
Shukrani sana. Kuna mwenzetu hapa Paul, asante sana Paul Owe kutoka maeneo ya Kabete, anasema, anauliza je, ikiwa kuna sherehe ya harusi hasa msimu huu wa maajilio, je, tutaweza kuimba utukufu?
By the way, unajua sio lazima tuwe na utukufu ndio furaha yetu kwa wakati huu iweze kutimilika, eh? Katika nyimbo zingine zote ambazo tunazo unaweza jalia furaha ziwe hakika zimefanya nini.
Naam.
Lakini nilisema jana kwamba for festivity purposes wakati mwingine tunaruhusiwa kwamba ile misa inayosherekewa, hata ingawa inasherekewa wakati wa maajilio, bado ni misa ambayo inaruhusu utukufu.
Naam.
Kwa hivyo huo utukufu utakuwepo.
Naam.
Sasa yule padre aliyeko pale ndiye atakayewaombea ruhusa kwa liturujia, kiritujia, na ndio utaweza kuruhusiwa kwamba ile misa kidogo inakaa ni kana kwamba imetengwa kidogo na wakati ama msimu tulio. Okay? Na ndio basi tukashirikishwa ile hali ya utukufu ikiwepo, lakini sio lazima.
Naam. Naam.
Kwa hivyo akiona haija padre amesema sio lazima, basi aseme amekosea, lakini kwa sababu ya kuhitimisha ile furaha, wakati mwingine basi mama kanisa anaturuhusu.
Nakumbuka ulitolea mfano pengine kama kuna sakramenti ya kipaimara.
Yes. Yes, yes. Si ndio hivyo.
Naam. Alright. Shukrani sana. Alright. Kuna huyu anajiita nani? Delcy Kadho anauliza, my question is, okay, maybe kindly further advise me on having a specific place for prayers in my house, whether it is right to call it an altar.
Okay. Sasa sijui kwa nini unaita altari. Manake tulisema kwamba altari hasa tulio nayo pale kanisani yatabarukiwa. It is normally dedicated by a bishop through anointing using holy chrism. Okay? Inaweza barikiwa vile vile kulingana na sababu tofauti tofauti ambazo zitatoa hapa kama kanisa tu wakati sawa na kanisa. Zaidi ya hayo inainuliwa zaidi kwa sababu pale Kristo yuaja tena katika sakramenti ya Ekaristi, ambayo tulisema kwamba yeye ndiye altari, yeye ndiye kuhani na yeye ndiye dhabihu ambazo zatolewa pale. He's a sacrifice, he's a sacrificer, he's the altar, he's the priest, he's everything. Kwa hivyo unaweza tu sawa tumia hilo jina, lakini in a very loose way. Njia tu nyepesi sana. Usikumstanie kwamba ni ile altari pale, lakini mahali tu ambapo umetenga kwa sababu ya sala. Lakini tukumbuke kuna tofauti, haina uhusiano ama haija karibia popote pale katika altari tulionayo pale kanisani. Lakini sasa haina haja ya kuita tu, paita tu pahali ambapo umetenga kwa sala. Hamna haja ya kupaita altari. Maanake hata pale ambapo labda tumefanya ile enthronement kwa sababu ya Sacred Heart, sawa, hatuiti altari. Sio, that's not the right word for that place. Kwa hivyo isikusumbue, lakini usidhanie kwamba ni altari kama ile iliyoko pale kanisani. Hata ukita altari, Ni altari tu jina, lakini si kwa in function it is not an altar.
No, no, no,
In function it is not an altar.
no,
Kwa sababu pale ambapo hapahudhuriwa masherekewi, there is no intention of celebrating mass. You cannot do an altar.
okay. Mm-hmm.
Say for instance, hata katika kanisa za Kiprotestanti kwa mfano, ambapo labda hawana, hatuwezi waita altar. There is a name they give it. But our altar huwa inakamilika kwa sababu ya Kristo kuja pale wakati wa sakramenti ya Ya Ekaristi. Kwa hivyo sijui kwa nini uite altari, lakini sisemi kwamba ukiita altari basi uende kitubio kwa sababu hiyo.
Naam, shukrani sana. Aha, Suzi wa Kino, swali langu ni je, huu wakati wa majilio kunafaa kuwa na procession?
Sana sana huwa mtindo wetu hatuna processions, eh? Wakati huu wa majilio huwa hatuna processions unless on a very special case. We do not have processions because we want to live that joy, that complete joy. Tujiandae kwa ajili yake, kwa sababu bado kumbuka, baadhi ya haya mambo tunachukulia kama mtindo wa Wayahudi walivyokuwa wakifanya, lakini tunainua kidogo kwa sababu ya uwepo wa Kristo. Wale wachungaji walipokuwa mle hawakuwa na safari yoyote, msafara wowote ule wa kwenda kumuona Kristo, maanake hawakuwa wamemsikia. Lakini utakaposikia Kristo amekuja, amezaliwa, kama wale wachungaji tutakuwa msafara moja kwa moja kwenda mahali alipozaliwa. Kwa hivyo kwa sasa, kwa sababu hatuna hilo, tusiwe na msafara.
Naam.
Tuachie furaha ama utimilifu furaha ya msafara, processions wakati wa Krismasi kuendelea mbele.
Naam.
Kwa hivyo for now we leave that to have it in a complete way when we be celebrating Christ who is in our midst.
Naam. Aha, naona muda. Okay. Hello Marians. Okay. Sala ya waumini inastahili kuendelezwa aje? Maanake kuna okay. Kuna wakati mmoja one of us aliweza kusali hadi kushikwa na roho na akaanza kupiga nduru. Hiyo ni Lois wa Saboti. Aha, labda kuna mwelekeo.
Kuna kitu ambacho ni vizuri kutambua. Inaitwa sala ya imani kwa sababu waumini, kwa sababu fulani, sala za waumini.
Waumini.
Kwa hivyo iwapo umechaguliwa ile siku uweze kuongoza sala za waumini, usisahau ni sala za waumini, sio sala ya muumini.
Waumini.
It is a public prayer, prayers of the faithful.
Faithful.
Kwa hivyo unawaalika Wakristo wengine wasali nawe, ni vile tuwe mwenyewe umeruhusiwa kutoa, tuseme ama kuitaja nia. In fact we say kutaja nia, you mention the intention. Na ule mtindo mzuri sana wa sala za waumini huwa ni sala yako iwe fupi mno, ndio ruhusu wengine nao pia waweze kuongezea kulingana na vile ambavyo labda roho inamwelekeza. Tusema kwamba tukumbuka kwamba hauwezi ombea kanisa, uombee kanisa alafu uingilie familia, uingilie, hapana. Iwapo umepewa, umetengewa, unaombea kanisa, liombee kanisa, na huku ukiwakaribisha waumini waombee kanisa nawe. Kwa hivyo utataja yale mambo ambayo kanisa linaombewa ama ungetaka liombewe kuyahusu. Unapoyataja unaacha sasa wengine nao wanaendeleza kimoyo moyo. Unapoombea serikali, ombea serikali. Lakini hii ya kusali mpaka unaanguka, sasa ile inafaa kuwa unasali pale privately. Kwa sababu sijui amesema, okay, sikufuatilia vizuri venye amesema, lakini huwa latendeka wakati mwingine huku na kule. Lakini kama kanisa, kwa sababu yale ile ni yako binafsi, yale kumetendekea wewe binafsi, kama kanisa huwa tuliongelei. Manake kuna yale ambayo ni yetu sote kama waumini, na hiyo kama kanisa tuiongelea, lakini ile ambayo ni yako binafsi, hata watu waambiwa vizuri sana Mtakatifu Paulo anapoongea kuhusu vipaji hata vya Roho Mtakatifu. Zile vipaji ambazo zinakufaa wewe peke yako basi ni za chini sana, lakini zile vipaji ambazo zaguzia maisha ya wengine hasa katika imani basi ni za maana sana. Kwa mfano kama kule kuongea na ndimi, anasema kile ni kipaji ambacho ni duni sana kati ya vipaji vingine, manake ni chako wewe. Aha. Kwa hivyo huyu ndugu yetu, tukumbuke sala yako iwapo unajipata basi umesali mpaka umejisahau kidogo, basi imetoka katika mpangilio wa liturujia.
Naam.
Manake katika mpangilio wa liturujia inafaa tu unataja nia, unawashirikisha wengine. Kwa hiyo sala ndio nasema tuombee, tuliombee kanisa ili liwe, ili tuiombee serikali na viongozi wake, tuombee walio na mahitaji mbalimbali, tuombee jamii yetu sisi tulio hapa. Hasa pale ndio tunapoweka mengine pale. Hii ni unaposoma wale labda ambao wanafuatilia sana, mpaka vitabu vya kanisa labda unaweza pata nakala yake mahali fulani. Unaweza angalia nukuu ya unahitaji uratibu mkuu wa misale ya Kiroma, The General Instruction of the Roman Missal number 70. Itakupa huo mpangilio vizuri, Itakupa mpangilio vizuri kuhusu sala. Vile vile katika on the constitution of the on the liturgy and all that, Vile vile huo mpangilio upo. Kanisa, serikali, walio na mahitaji mbalimbali na jamii hiyo iliyopo sasa.
Naam.
Kwa hivyo sioni kwa nini ama sioni kama una muda wa kusali kiasi hicho.
Naam.
Hauna. Na kama upo basi kidogo Umemiss mpangilio wa liturujia.
Liturujia.
Privately huko atakayotendeka huko, kanisa haliwezi kuwa na kizuizi na wewe. Na halipingi kwamba wakati mwingine Mungu anatembelea watu wake, manake angetaka kuwatumia kuzidi kumhubiri, eh?
Naam. Naam.
Lakini hatuwezi liongelea, manake that's a private revelation.
Naam.
Yeah, kule ni kujifunua kwako wewe binafsi.
Binafsi.
Sasa haujatumwa kwa wengine. Unapo Kristo anapojifunua kwa watu wake na angetaka kule kujifunua aweze kuhubiria watu wengine, hakika mtu anatwaliwa ule uelekeze. Naambiwa wafundishe, elezea askofu, toa hili, watu wale walijue. Lakini kama ni lako binafsi ukitaka kutugawia ni sawa, lakini hatutaweza sasa kulicontrol.
Naam. Naam. Naam.
Manake wewe mwenyewe na Kristo ndio mliweza kuwa na huo wakati, eh?
Tunayo maswali mawili. What does it take to become a catechist? Secondly, wakati ambapo unaingia kanisani, tunazo maji, tunapo hata maji ya baraka. Je, yanaweza yakatumika wakati upi?
Maji ya baraka, eh?
Aha.
Okay. Kukuwa mwalimu wa dini la mno ni kwamba tayari ile nia ipo na wewe mwenyewe ni Mkristo Mkatoliki, mtimilifu ambaye anashiriki kwa mfano kama ushaolewa, ushaoa katika kanisa, mambo mengine kama yale.
Naam. Mhm.
Lakini la mno ni kwamba iwapo ile nia ipo, padri wa parokia yako anafaa kuwa anakujua naone kwamba una maadili mema.
Mhm.
Maanake sio tu kufundisha kwa maneno, vile vile katika maisha yako vile ambavyo unayaishi tayari yule ni walimu kwanza, Maadili yako inaruhusu, maanake padri mwenyewe baadaye anaweza kukurecommend na ndiye atakaweza kukutuma kule kwa shule zetu, we call them catechetical centers, ambako utaenda kule ufundisho kwa muda fulani, na pale basi utaweza kuwa unajichunguza, utakuwa una discern kwamba hili ndio ama haya ndio maisha nataka kufanya nini kuyaishi.
Naam. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam. Kuyaishi.
Maanake ukatekista sio walimu tu ati pale unaambia watu luku, hapana, vile vile ni maisha. Okay, kwa hivyo it's very, hatuwezi ongelea kila kitu hapa, lakini wewe mwenyewe iwapo ile nia ipo, wewe Mkristo mtimilifu katika kanisa Katoliki, sawa, na ungetaka kuinua hali yako ya kuelewa mambo ya kama imani ndio hatimaye uweze kuwagawa ya wengine, basi tafadhali ongea tu na padre katika parokia yako, na atakupa uelekezi, atakutuma na baadaye haya mambo mengine atajileta. Sasa tukasema kuhusu maji yaliyobarikiwa.
Naam. Naam.
Maji yaliyobarikiwa, mwanzo kabisa tulisema kwamba yatumika na padre anawabariki watu wa Mungu wakati wa penitent, wakati tunapotubu dhambi zetu.
Naam.
Padri anawabariki katika misa. Wakati mwingine padri anaweza tumia yale maji kubariki vyombo, si watu, vyombo ambazo zimeletwa zibarikiwe.
Naam.
Anaweza kutumia yale maji kubariki mahali pale tumeweka katika milango yetu ya kanisa. Unapoingia pale kanisani, unapogusa yale maji na kuji you sign yourself, kwa njia ya ishara ya msalaba, unajikumbusha ama unakumbusha na kanisa, maana yake yale maji ni kipaji cha kanisa ama ni is a gift from the church, kwamba ulipokea neema timilifu katika sakramenti ya ubatizo. Maana yake maji ya baraka hutukumbusha ubatizo. Kwa hivyo chochote kile ambacho hakithubutu ubatizo, basi maji ya baraka haitumiki.
Naam. Aha. Na je, wakati ambapo unaingia ni vyema kujitakasa nayo na wakati unapotoka ama ni mara moja tu?
Ni vizuri unapoingia ndio unahitaji, unapotoka tayari ushapokea baraka pale kwa misa.
Aha. Aha.
Kwa hivyo huhitaji ingine huku nje unapotoka. Lakini ukiingia ni vizuri sana.
Shukrani sana. Labda kwa sababu ya muda ni watambue wengine hapa.
Hakika.
Saimo Wakoni, asante sana. Tuned in from Magereza House hapa Il. Maria Wanyoike, asante sana. Patrick Lubanga akiwa Kitengela, thank you so much. Nangoli Evans, Jen Stella Sele, asante sana. Padre George, God bless you.
Amen.
Teresia Kemunto akiwa Murang'a, Flois Mukuna, thank you so much. Teresia Nganga, thank you so much. Mary Immaculate Riafai. Alright, Jen Njeri, thank you so much. Kutoka St. Charles Lwanga Waithaka. Aha, kuna huyu Delsi Kadhu, asante sana. David Wakini, thank you so so much.
Asante, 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 asante. Tungali tumengoja je tuweze kuiwa utukufu vitimilifu baada ya kufundishwa na kushirikishwa na malaika, baada ya kuzaliwa kwa Kristo mkombozi kati ya watu wake na kupokelewa mwanzo kabisa na wale ambao hawakudhaniwa. Basi tuzidi kungojea, lakini tungojee kwa utulivu na sala, ndio Kristo atakapokuja kwetu furaha yetu iwe sasa ishatimilika, msaada wake Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo huwa ni furaha yangu kila wakati, wapendo wa Mungu, kushirikiana nanyi. Huwa ni furaha yangu kugawana nanyi kutoka mafundisho ya kanisa. Huwa ni furaha yangu kufana nanyi, ndio imani yetu izidi kuimarika. Maanake tu familia moja, tu parokia moja hapa hewani, ambako ni jukumu letu kuelimishana, ni jukumu letu kusoma na moja na mwingine. Na kwa njia ya kipekee sana tuwashukuru nyote ambao mwazidi kusoma nasi kwa ajili ya kuendeleza taarifa zetu, kwa ajili ya kuendeleza mafundisho yetu kupitia ile paybill yetu 320015, alafu account unaandika jina lako. Maana hii ndio jinsia ambayo tunaweza kulipia mahitaji yetu hapa katika Radio Maria. Kwa Kwa sababu sote tunakumbuka kama parokia basi ya kutegemea wewe, yanitegemea mimi. Hakikisha basi umesimama nasi katika mahitaji yetu haya, na ndio basi nasi tuweze kuendeleza kazi hii njema ambayo Mungu ameitoa kwetu. Kwa sasa basi naomba niwaage hapo, kisha tukutane majaliwa yake Mungu Mwenyezi, tuweze kuendelea kujiendeleza na kuendelezana katika kujiandaa kusherehekea Krismasi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani, eh? Tumshukuru Mungu.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.